Ndugu mtazamaji wangu, mimi ni PinkLion. So kabla haujafanya chochote, hakikisha kwamba una subscribe katika media yako hii hapa, ili uwe wa kwanza kupata kila kitu ambacho kimekuwa kiki happen, lakini pia usisahau ku turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo wamekuwa navyo wasanii wa Kenya basi ni ile love between each other. So unaweza kuona the way ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiishi na wenzake, unaweza kuona kuna lil love, kuna mapenzi makubwa sana kati ya watu hawa hapa, na ndio maana unaweza ukajiuliza vitu vingi sana kutokana na the way ambavyo watu hawa hapa wamekuwa wakiishi, na unaweza ukapata majibu yote kwamba moja kati ya vitu ambavyo ni very very creative lakini very very sensitivity basi ni vile ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kuishi vyema na wanamuziki wenzake hasa kipande cha Kenya. So Tanasha Donna Oketch bwana aliweza kuachia picha yake, lakini akiwa katika mapozi fulani hivi, ambapo Bahati naye alikuja kusema Mama NJ akimaanisha Mama Naseeb Junior, na hii hapa inaonekana ni ule ukaribu wa Bahati lakini na Tanasha Donna Oketch. Ndio maana mambo yote haya hapa huweza kutokea kwa sababu watu hawa hapa ni kama vile wamekuwa wakisapotiana sana, lakini pia kila mmoja amekuwa akimu appreciate mwenzake. Pindi tu Tanasha Donna Oketch angeweza kutoa kitu, basi pia Tanasha Donna Oketch angeweza kusupport, lakini pia Tanasha akitoa, Bahati huweza kusupport vile vile katika kazi zake. Lakini pia bana Nyange Dangote eti Nyange Dangote, yani kwamba baba yake Diamond sana eti amekuja comment na kusema mama mkwe wangu nakupenda sana. So unaweza kuona the way mpaka watu ambao wameweza kucreate accounts ambazo inawezekana ni ndugu labda wa Nyange, lakini pia ni nani, ameweza kuona jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa na upendo mkubwa sana katika familia ya Diamond Platnumz. Lakini pia Maina wa Kageni akaweza kusema kwamba you are looking stunning. So bana Mama Diamond, Mama NG, Mama Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kusifiwa hivyo, lakini Tanasha Donna Oketch hanaga hiana, alikuja na kuweza kumjibu Maina wa Kageni na kusema thank you Maina, afala akaweza kuweka emoji ya kushukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kopa ya love, pink love hiyo hapo kama mimi mwenyewe ninavyoitwa PinkLion. So bana, ndio hivyo ya vitu kama hivyo hapo vikaendelea, lakini all in all hii hapa ni meaning kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na love kubwa sana na wamekuwa wakipata respect kubwa sana kwa kila mtu ambaye amekuwa akimuona na kila mtu ambaye amekuwa akimjua Tanasha Donna Oketch. So bwana, tumeona mpaka kina Bahati Kenya ni moja kati ya watu ambao wamekuwa waki appreciate kwa kile kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya in one way or another, na kitu hicho hapo ni baada ya kuonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she is very smart girl, lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakieleweka sana kwa kila kitu, lakini pia amekuwa akifanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja hajaweza kutegemea, na unaweza kuona the way ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya, basi ni dhahiri kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa akiwapenda sana watu wake wa Kenya, na ndio maana unaona watu kama kina Bahati, watu kama kina Maina wa Kageni ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Tanasha Donna Oketch, yani moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa waki appreciate kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa Tanasha Donna Oketch. So bwana, unaweza kuona raha iliyoje juu ya Diamond Platnumz baada ya kumuona Tanasha Donna Oketch, na tumemwona akiwa akitokea shining tofauti tofauti, akivaa mitindo tofauti tofauti, na hii yote kuonekana the way ambavyo amekuwa na furaha kubwa sana. So Diamond Platnumz bwana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiaminika kwamba wasingeweza kurudiana tena na Tanasha Donna Oketch, lakini kitu ambacho kilikuja kuhappen basi kilikuwa ni kitu kikubwa tu sana ambacho kila mmoja hajaweza kuvumilia, bali kila mmoja ameweza kumcongratulate Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya cha kuweza kumleta Tanasha Donna Oketch kipande hiki hapa cha Tanzania. Unaweza kuona a lot of things ambazo zinaweza kuhappen kwa Tanasha Donna Oketch na ukaona maybe kwamba kitu hiki hapa ni kidogo sana, lakini very very kitu ambacho ni critical sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wakitamani sana kitu hiki hapa kiweze kuhappen kwa muda mrefu sana, lakini kimeweza kuhappen 2021. So bwana, tumeona the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakirudisha mapato ama fadhila kwa jamii ambayo yeye ilimfanya iwe pale juu, na ndio maana siku zote Diamond Platnumz hautamuona hata siku moja akiweza kufulia, akiweza ku take down katika mziki wake na kuweza kushuka, bali always Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu pia wakifata nyuma kabisa ya Diamond Platnumz, na yeye pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia sana kwa upande wake. So Tanasha Donna Oketch bwana ni mmoja kati ya mabinti ambao pia wamekuwa na akili sana, na watu wengi wanaamini kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kukopi basi ni kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu misaada ambayo amekuwa akitoa Tanasha Donna Oketch basi ni kama ile ile ambayo ameweza kuitoa Diamond Platnumz Simba, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakikubali sana kapo ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So bwana, mpaka Gigy Money ameweza kufurahia sana the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akinyuka pamba zake, lakini pia the way ambavyo he looks so good, na kila mmoja amekuwa akiliona hilo hapo. Lakini pia bwana, vitu vingi ambavyo vimekuwa vikihappen ni kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na akili nyingi sana na kusababisha mziki uweze kwenda mbali sana, na kila mmoja ameweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya katika mziki wake, basi kimekuwa ni kitu kikubwa sana, na tumeona ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia vijana wengi sana, lakini at the end of the day yeye hapo Diamond Platnumz vijana hao hapo ambao wamekuwa akiwasaidia kama vile ilivyokuwa kwa Gigy Money. At the end of the day tuliona aliweza kusababisha kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kuathiri katika upande wa Wasafi Media, kwa sababu Wasafi TV mpaka sasa hivi imefungiwa na maelezo kamili kusema za kweli hakuna. Fans wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea na ambacho nimekuwa nikikujuza? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kutumia lugha fulani hivi ambayo si ya matusi, lugha nzuri kabisa. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.